Twende Mjini na M-Pesa ndiyo habari ya sasa. Karibu tena kwenye wiki ya sita ya kampeni yetu kabambe kabisa. Ni draw ya sita ya kutafuta washindi wa bajaji, bodaboda na hata gari ambalo tunaliona hapa live kutokea viwanja vya Sabasaba. Tunachowasihi wateja wetu ni kuendelea kufanya miamala tofauti tofauti ya M-Pesa, ikiwemo kulipia bidhaa, kukata bima, huduma za kifedha, yaani mikopo ambayo sasa imerahisishwa kwa mawakala na kwa watumizi wa kawaida.
Salama salama kabisa. Habari za mchana?
Salama tu kwako.
Kwema. Unaongea na Fredi Manuela kutoka M-Pesa. Basi bwana Venance, bila kupoteza muda nataka nikupe hongera kwa kuwa wewe ndio umekuwa mshindi wetu wa kwanza wa draw yetu ya sita ya kampeni hii, umejishindia bodaboda mpya kabisa. Hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru.
Hello, habari?
Salama.
Salama. Unaongea na Fredi Manuela kutokea M-Pesa. Mimi napenda nikupe hongera na pongezi, umejishindia bodaboda mpya kabisa. Hongera sana.
Asante.
Habari zako?
Nzuri tu.
Mimi naitwa Salama, napiga simu kwa niaba ya Vodacom kupitia kampeni yetu ya Twende Mjini na M-Pesa.
Ndio.
Naongea na Nestori?
Ndio.
Okay, sawa sawa. Sasa Nestori,
Ndio.
bwana, wewe ni mshindi wetu wa wiki hii wa bajaji mpya kabisa kutoka M-Pesa.
Ndio.
Hongera sana bana.
Ndio.
Chief, mambo vipi?
Ile issue yangu tuna solve vipi?
Au nikufanikishie faster na M-Pesa?
Hiyo si ndio yenyewe? Au hutaki kuingia mjini?
Poa poa.
Siweza kulipa kwa M-Pesa eh? Wewe tu. Baadaye si ndo unaingia mjini bwana.
Bibi, itakuwa luku hiyo. Lipia basi fasta kwa M-Pesa twende mjini.
Okay, nalipia. Oh my God. Babe, babe, nimeshinda gari. Babe, nimeshinda.
Twende Mjini ukiwa na M-Pesa. Tuma pesa, lipia bili na bidhaa, nunua luku, vifurushi na huduma nyingine za M-Pesa, upate nafasi ya kujishindia bodaboda kila siku, bajaji kila wiki na ndinga mpya. Halafu tukutane barabarani.
Mchongo ni ule ule, twende mjini. Unaenda kirahisi tu mjini, nyota 150 nyota 00. Asante sana Vodacom ndio ameleta hapa kama kawa, tunakwenda mjini, tunatumia, tulitafuta, tutazipata. Yeah, tumekuja kutesa kwa M-Pesa, tunatumia, tulitafuta, tukazipata. Yeah. Ukipenda kula nyama and glass gonga cheers, wamewa kina mama leo nyama zinaliwa spears, jiji limehama mabwana tumevamia, soka za kinyama nafikiri tulikwambia.
Kampeni yetu inayoendelea ya Twende Mjini na M-Pesa. Kampeni hii ni mwendelezo wa juhudi za Vodacom kuipeleka Tanzania katika ulimwengu wa kidijitali, hususani katika sekta ya fedha. Na leo hii ni awamu ya sita ya zawadi hizi, ambapo kila wiki tunatoa bodaboda tano na bajaji moja. Mshindi wa kwanza ambaye ningependa kumtangaza jioni ya leo anaitwa ndugu Venansi Nyakibatare. Mshindi wetu wa pili ambaye naye amejishindia bodaboda mpya kabisa anaitwa Joken Company, yeye anatokea Mwanza. Mshindi wetu wa tatu wa zawadi ya bodaboda anaitwa Flavia Paulo Felix. Flavia mwenyewe kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake ameshindwa kufika hapa, lakini Aliona amtume mwakilishi ambaye ni ndugu yake. Mshindi wa nne yeye anaitwa Sada Juma Selemani. Ndugu Nestori Melikizodeki ambaye yeye ndo mshindi wa bajaji. Makofi kwake tafadhali.
Naitwa Josia Selemani Benjamin, mmiliki wa kampuni ya Joken Investment Company. Of course hisia ni kwamba ni kwanza tuliona kama ni matapeli fulani. Kwa maana mwanzo nilisita, baadaye nilivyokuja kupigiwa mara ya pili na ya tatu ndo nikaja nikaamini kwamba ni kweli. Bodaboda hii kwanza kabisa ni kwamba itaingia kwenye ujasiriamali. Kwanza nawaomba waiamini Vodacom. Na waamini hili shindano lipo na ni la wazi na huru kabisa.
Kwa kweli nilijisikia vizuri, lakini pia sikuamini kama kweli ninachoambiwa ni sahihi. Lakini baadaye nilikuja kuamini baada ya kuona kwamba namba nilikuwa naongea nayo ni customer care. Hapo nikawa na dalili za kuamini kwamba nilichoambiwa ni sahihi. Najisikia vizuri kwa kweli, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuja wakati ambapo mimi sikuamini kama kuna kitu kinakuja. Kwa hiyo nimejisikia vizuri sana. Awali nitaweza kuitumia kwa ajili ya kukimbia katika zile harakati za ujasiriamali, lakini pia ninaweza nikaitumia hata katika upande wa bodaboda pia, kwa sababu nitakuwa nimefikisha pikipiki tatu sasa. Kwa hiyo tatu huwezi kutumia nyumbani, lazima utatumia nyingine katika masuala mengine ya kujiingizia kipato.
Naitwa Nestori Melkisedek Teteme, mkazi wa mkoa Shinyanga, wilaya ya Kishapu. Ninajishughulisha na biashara ya duka, nauza sukari, chumvi, mafuta na vitu vingine vidogo vidogo. Mara nyingi natumia sana huduma ya M-Pesa kwa miamala mbalimbali kama kutuma pesa, kutoa pesa na kufanya malipo mbalimbali ya kifedha, kununua luku, malipo ya kiserikali. Wakati waliponiambia kwamba mimi ni mshindi wa bajaji nilifurahi sana. Ninawashauri Watanzania wenzangu watumie M-Pesa zaidi ili waweze kushinda zawadi mbalimbali ambazo zimetolewa kwenye Twende Mjini M-Pesa. Ninajisikia furaha na amani na shangwe kukabidhiwa bajaji hii na kampuni ya Vodacom Tanzania. Ninayo furaha kubwa sana siku ya leo.
Leo hii mmeshuhudia tumeweza kukabidhi bodaboda tano pamoja na bajaji moja, lakini zawadi bado zipo nyingi. Nyinyi wateja wetu mna nafasi ya kuweza kujishindia zawadi hizo, ikiwemo zawadi kubwa ya gari. Ni rahisi sana tu kwa kufanya miamala mbalimbali, ambapo kuna njia tofauti. Tunaweza mkatumia njia ya kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, mkaingia hapo mkafanya miamala. Lakini kuna huduma yetu ya kidijitali inaitwa M-Pesa app, ambapo pia mnaweza mkafanya miamala mbalimbali.
Kampeni hii imeshapata washindi kutoka sehemu tofauti tofauti za nchi. Kama tulivyoona leo tumepata mshindi bajaji kutoka Shinyanga, juma lililopita ilikuwa mshindi kutoka Arusha. Huwezi jua, labda juma lijalo inaweza ikaangukia kwako. Endelea kufanya miamala kwa kutumia application ya M-Pesa iliyosimplifyishwa zaidi au kupitia nyota 150 nyota 00 alama ya reli.